Mapya yaibuka jamani, yani hakuna kupumua, likitoka hili linakuja hili. Huyu hapa ni Gigy Money ameamua kumwakia baby daddy wake, aisee, amemwashia moto si wa nchi hii. Na unafahamu mziki wa Gigy Money kuuzima huwa ni ngumu sana, kisha anzaga kuongea hapo basi ataongea wewe, hata kama uje umnyamazishe bado atazungumza mpaka yeye mwenyewe aridhike kunyamaza na mambo mengine kama hayo. Sasa kuna maneno makali na magumu ameyatoa kwenda kwa mzazi mwenzake ambaye ni Mo Jay, aliweza kumzalisha miaka mingapi iliyopita, ile ni kama miaka 4 hivi 3 iliyopita, kwa sababu mtoto wa Gigy Money sasa hivi ana miaka 4. Lakini Gigy Money huwa analalamika mara nyingi sana, huyu Mo Jay huwa hatoagi kabisa zile basic needs, yani hatoi support yoyote kwa mtoto wake. Sasa ukiachana na huko kulalamika siku za nyuma, siku ya jana pia usiku amekuja kulibwaga kwenye mitandao ya kijamii, ameandika gazeti haikutosha, akaingia live na kuzungumza. Si kwamba hawezi kumlea mtoto ama si kwamba hapendi kumlea mtoto, ila ndio hivyo anakuambia ni hali ngumu. Jamani, hii miezi kwa kweli, hata kama ulikuwa jeuri huko ukajidai oh, mimi naweza kumlea mwenyewe, hii miezi lazima tu utatafuta majirani, lazima tu tutafuta watu wa kukushika mkono. Kwa hiyo Gigy Money anakuambia amekuwa akipambana kipindi chote hiko peke yake, lakini sasa hivi anakuambia hali ni tete. Yeye amekuwa akijinyima sana, hakumbuki hata mara mwisho amevaa high heels lini, hakumbuki hata mara mwisho amejinunulia yeye mwenyewe na kujithamini lini, lakini zaidi huwa anamhudumia mtoto wake, yani yeye na mtoto kwa sasa hivi. Sasa inamtia stress na kumshangaza kwamba inakuwaje mimi peke yangu wakati aliyesababisha mimi niwe na huyu mtoto yupo. Na si kwamba ilikuwa ni mimba bahati mbaya, alidhamiria, kwa sababu anakuambia Gigy Money kuna mimba kama 2 hivi zilitoka. Kupitia live yake amezungumza mengi sana, anakuambia kwamba hii sio mimba bahati mbaya wala nini, ni kwamba yeye mwenyewe alidhamiria, oh I need, I need, I need, mpaka ikaweza kutokea iko kitu. Na mimba kama 2 anakuambia Gigy zilitoka kwa sababu alikuwa anachezea kipigo sana kwa nani? Kwa Mo Jay, mpaka kupatikana huyo Maira ilikuwa si mchezo. So amekuja kuachana, ndo hivyo, mtoto anamlea mwenyewe Gigy Money, jambo ambalo yeye mwenyewe linamfanya asijisikie vizuri. Sasa picha limeanza, Gigy Money ameingia live na kuzungumza mengi sana kuhusiana na Mo Jay. Lakini kwa upande mwingine akaingia kwenye Instagram page yake pale, napo akaandika ujumbe mzito kweli kweli, gazeti la maana. Mo Jay akashindwa kuvumilia, naye akamjia juu akamwambia yeye, inakuwaje sasa ya mambo kuyaweka mtandaoni na issue nyingine kama hizo. Na the way Mo Jay alivyomjibu Gigy Money ni design fulani hivi kama yeye mwenyewe I mean huyu Gigy Money ndo anazingua, ndio hataki mawasiliano na mwenzie, ndio nini, yani ndio vitu ambavyo amevijibu. Ngoja nianze kukusomea hiki ambacho amekiandika Gigy Money. Aliposti picha yake yeye Gigy Money kipindi kile alivyokuwa mjamzito na baby daddy wake huyo ambaye ni Mo Jay kipindi kile, sasa kabla hawajatibuana hapo. Then akamziba uso, yani ile sura ya Mo Jay akaificha, akaandika I don't blame you kwamba haujihusishi naye tena, but don't blame kesho akikuchukulia tofauti. I need help. Najua you got another baby, ila sasa I didn't want a kid to raise alone. Naumia pia nachoka. Yes, I wanted to show you I can, but jua I can live like before. I can't do shopping anymore. Siwezi hata kutamani kitu cause I got responsibility and wewe ndio umenipa. Imagine una kazi ya mshahara but gee, you never did shit. Okay. If you remember 4 years ago ulimpa bima ya afya, but ninachojua kila tukiwa hospitalini unapata text ya bili, ila mbona haulizi hata anaumwa nini? You always after my life, na sio mtoto, she's growing my nigga. Basi hata 3,000, I mean 30,000 kwa mwezi tuma kwenye shule, I mean anayosoma. Sina kazi na kipaji na tupo wasanii wengi sana Tanzania, sio kila muda utakuwa ni wangu, ila sisi upendo sio pesa, malezi sio utumwa. Kesho tukiongea utasema na kesho nikiongea utasema na kutia aibu, ila jua unazingua bro sana. Yani kuna vitu nafanya sasa hivi sijawahi kuhisi nitafanya, ila kwa ajili ya mtoto I have to. So, I mean you do love show and teach people.
How to be loved, but can't you even love your own? Inauma sana na hali ngumu sana, na nataka umlee. Na kuhusu nikikwambia mahitaji, eti kama amekushinda nikuletee nikae naye au hapana, maanisha nini? Na kuhusu nikikwambia mahitaji, eti kama amekushinda niletee nikae naye. Sa huku mbali tu unampotezea. Je, ukiwa naye? I will always be a mother, hata kama you think I am crazy, but she deserves to be protected. Kwa hiyo akamalizia hivyo. Anachomaanisha kwamba hapa yeye hamlaumu Mo Jay kwa hiki anachokifanya, ila tu anakwambia wewe Mo Jay usije ukanilaumu kesho huyu mtoto akikuchukulia tofauti ukaja kuniambia oh I need help, kwa sababu watoto mara nyingi sana kuna vitu ambavyo vinawaathiri kisaikolojia. Wakikuwa wakimuona mama mama tu, lazima kwenye akili zao watajiuliza where is baba, na sijai kuambiwa amekufa, where is he, na mambo mengine kama kwa kwenye akili kuna vitu ambavyo vinajijengea. Kwa hiyo anakuambia sio kwamba amechoka, ila anaumia kwa sababu maisha ya sasa hivi sio kama ya mwanzoni. Yaani sasa hivi haishi kama alivyokuwa mwanzoni, yani kwamba haendi shopping, hawezi kufanya chochote kile. Anatamani kufanya kila kitu kwa ajili tu. Yaani hata kutamani kitu hatamani, lakini inabidi awajibike kwa mtoto. Imagine yeye ndo amempa mtoto yule, alafu ana kazi ambayo inamlipa tu mshahara, lakini hajawahi kufanya chochote kile kwa mtoto wake huyu. Okay, kama hutaki kunipa mimi, basi tuma kwenye account number ya shule, mtoto yule anasoma, embu mpeleke. Gigy Money anakwambia Gigy Money anakwambia mtoto anasoma international. Na si kwamba nashindwa kumpeleka Kayumba, lakini ndo vile kwamba mtoto aende kule alafu ile mama yangu Gigy Money, baba yangu Mo Jay, shit inakuwaje kuwaje? Watu mastao na majina kama afu mtoto asome St. Kayumba, unajua vile. Lakini ndo hivyo, huyu ni Gigy Money anakwambia ameshindwa kabisa. Anamwambia bidedi wake anazingua, sio kawaida. Yani sio kawaida. Na anakwambia mimi nikizungumza unaniambia oh, mlete mtoto nikae naye. Sasa kama umeshindwa kumlea huyu mtoto ukiwa kwa mbali, utawezaje kumlea na kumtunza ukiwa naye hapo hapo karibu? Ndo utaweza kweli? Aha. Sasa bana, mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi, huku akimwambia kwamba una hiko kipindi. Kuna kipindi ambacho Mo Jay anakifanya kile cha Ala za Roho Soulmate. Aha. Sasa ni kinahusu mapenzi, kwa shauri watu namna kuishi na wapenzi wao na vitu vingine kama hivyo. Sasa namwambia kama kila umekifanya wewe na unawaelekeza watu kuishi vizuri na wapenzi wao, mbona wewe hufanyi hivyo kwenye maisha yako? Jamani, kumekucha, kumekucha, kumekucha. Huyu ni Gigy Money. Sasa picha hapo ndipo lilipoanzia. Baadaye tukaiona comment yake Mo Jay kupitia hapo hapo amekuja kupajibu hapo. Mo Jay alichokifanya, ameenda kwenye hiyo post ya Gigy Money aliyoiposti, then akaandika, kama unaona kuna kitu chochote ambacho sikifanyi sawa, nenda ustawi wa jamii au mahakamani, huko tutapata solution. Maana namba yangu ya simu unayo, lakini haujawasiliana na mimi miezi sasa. Nashangaa umekuja kuandika mitandaoni. Kwani hayo malezi na namna tulivyompata huyo mtoto tulipatia Instagram, unaendekeza mitandao kwenye issue zisizohitaji mitandao. Kama sasa umekumbuka kama huyo mtoto ana baba, ni jambo zuri, maana kila siku akaendelea hapo kwambia kama umekumbuka sasa hivi huyo baba ana mtoto ni jambo zuri, maana kila siku nikijaribu kujishusha umekuwa unanipush pembeni. Sasa unakuja kumlalamikia nani mtandaoni? Kwa hiyo akaja kuandika hivyo Mo Jay kwamba yani hayo unayolalamika hayakupaswa kabisa uandike huko, na kama unaona sifanyi sawa, nenda ustawi wa jamii huko ama nenda mahakamani. Huko ndio kuna solution kuliko kuja kuyaanika hapa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hizi issue tulivyompata huyo mtoto na mpaka tunavyomlea wala hayakuwa mambo ya mtandaoni. Leo hii imekuwaje? Anakwambia nashukuru kwa kufahamu kwamba huyo mtoto ana baba, ni jambo zuri. Kwa the way alivyoandika Mo Jay, unaona kabisa kwamba huenda kosa lipo kwa nani? Kwa Gigy Money. Sio yani sio kwamba analaumiwa tu baba, bali hata kwa upande wake pia hivyo. Gigy Money akaja akamjibu Mo Jay akamwambia, we mbwa, kwani wakati tuna dash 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 tulikuwa ustawi? Lea mwanao, acha upimbi. Akaweka matusi kama yote hapa. Ehe. Then akaandika, unataka ni posti chat kuanzia mwaka juzi ni navyo kuomba hadi unga wa uji. Bro, leo nimefulia, nimechoka kujitoa kiroho na kimwili. Ehe. Wakati hujafa Usiingizie hapa huna mapenzi na mwanao, unapenda hicho kiti cha redio na mambo mengine. Usiigize hapa huna mapenzi na mwanao, unapenda iko kiti cha redio. Akamalizia hivyo na kamuita mbwa na matusi mengi mengi hapa Gigy Money aliyompatia Mo Jay ambaye ni baba sasa wa mtoto. Baada ya hayo yote kutokea, Mo Jay akaenda Instagram page yake akaandika, nitaingia live kwenye Instagram saa 5 usiku, nitazungumza yote yanayosemwa kunihusu. Kwa Mo Jay aliandika hivyo, lakini kwa bahati mbaya sijaiona live yoyote ile yake. Kwa hiyo bila shaka labda kuna watu ambao walimpoza na kumwambia usiende bro, wewe tulia tu. Ehe, kwao ndivyo mambo yalivyo. Kwenye comment huku watu wamewaka kweli kweli. Kama huyu hapa anasema kwamba sasa dada Gift, tangu lini Sharobaro akaelewa majukumu? Ndio mnaowataka hao, lakini na vile ndo mpare da. Jamani, Huyu hapa anasema sasa kuna mtu sasa hivi ana mimba na kaachwa, ila anajigamba atalea mwenyewe. Yes, ndiyo utalea, ila sio kazi rahisi kabisa, inataka moyo mkuu na kujituma sana sana. Be careful with whom you want to have a baby with. Si kila mwanaume wa kumruhusu amwagie ndani, si kila mwanaume wa kumbebea mimba, si kila mwanaume wa kumzalia. Malezi mazuri ya mtoto mwenye nidhamu, adabu na heshima yanatoka kwa wazazi wote wawili wakiwa wanashirikiana kumkuza kimaadili. One side parents inaharibu nidhamu ya mtoto. Akikuwa atashindwa kubalance, huenda kaona wanaume wote takataka au wanawake takataka. Let's think positive, tujitahidi sana kuanza familia na watu sahihi. Tusiangalie leo yetu na matumbo yetu, tuitazame kesho yetu. Pata mume au baba ambaye yupo responsible, aliyekuwa kiakili na sio kimwili na ndevu. I say, this comment is so wise. Yani amejibu vema kabisa. Yani amejaribu kuelezea hapa namna ambavyo wanawake wengi tunafeli kwa vile ambavyo tunajirahisisha. Si kila mwanamume wa kuzaa naye. Angalia baba. Yani unajua vile, angalia mtu huyu kwamba je, nikizaa naye, sema ndo hivyo, huwezi. Sometimes mtu unashindwa kabisa kumuelewa kwamba ni kweli anaweza akanifanyia vitu kama hivyo. Unamwamini tu automatically kwamba yes, he is, kwamba ataweza, lakini ndo hivyo. Kwa anatuambia be careful with whom you want to have a baby with. Kwa si kila mwanaume wa kumbebea mimba, si kila mwanaume wa kumzalia. Kwa sababu pia end of the day malezi mazuri ya mtoto yenye nidhamu na adabu yanachangiwa na wazazi wote wawili. Malezi ya mzazi mmoja mara nyingi sana yanamharibu mtoto. Yaani yule mtoto atakuja baadaye kuona wanaume wote takataka na au wanawake wote takataka. Kwa hiyo ametushauri kwamba tujitahidi sana kuzaa na familia, kuanza familia na watu sahihi. Ukija kwenye comment nyingine anasema sasa Gigy ana mmoja kaandika gazeti mwenzie, anyway, huyo anasema kwamba ujinga sana na sana. Huyu anajua anatafuta suluhu, kumbe anajidhalilisha. Huwezi kuweka mambo ya familia mtandaoni wazi hivyo. Sawa, yawezekana unapitia magumu sana, changamoto na mzazi mwenzake. So hiyo ndo njia sahihi, hawezi kuzungumza naye personal au gumia watu anaoheshimu. Naona bado ujinga tu. Tujifunze kuhifadhi changamoto zetu na kuweka akiba ya maneno, kesho hatuijui. Wengi sana walikuja hapa ka comment wanasema viburi vyenu ndio hufanya mambo kuwa magumu, na umejua kabisa ukikosea kukifanya unavyoweza yote pasipo mwenza wako. Wanawake mnajisahau sana mpatapo channels ndogo tu, huwa mnawadharau sana wenza wenu kwa kuona mko mnaweza everything without home and there is no need ya kumsikiliza au kuwa under him. Ameandika maneno mengi sana hapa ise. Kondo hivyo wengine wameblame wanawake kwamba ni watu ambao wanajifanyaga, yani wanajishaua kwamba yes I can, then end of the day unakuwa unaangukia pua ama unaangukia kichwa tena pale kwenye, yani vile, yani una feel maumivu zaidi kwa sababu inafikia kipindi hauna kitu, alafu ukikumbuka tayari ulishamwambia kwamba mimi naweza, tena ukamjibu kwa jeuri kabisa. End of the day ndo hivyo, unakuja kuanika hapo, unaanza kusema yeye ndiye aliyesababisha haya yote na mambo mengine kama hayo. Anyway, mtazamo wako ni upi katika huu mtanange mzito sana kati ya Gigy Money na baby daddy wake? Hebu drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.